Ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo ni siku ya tatu ambapo naendelea kukuletea update za kampeni ya Tokomeza Vibarango katika shule za kata ya Kabanga, ambapo Diwani Hafidh Abdalla anaendelea na kampeni hii, ambapo katika siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu, ambapo zoezi limekuwa ni kuwanyoa watoto na kuwapaka dawa, lakini kwa idadi ambayo ilirekodiwa kwamba watoto 269 tayari wote wamekwisha kunyolewa katika siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya mwisho kunyoa watoto na kupaka dawa. Kwa zoezi ambalo litaendelea kuanzia sasa hivi itakuwa ni kwamba kila siku Diwani Hafidh atakuwa akihakikisha anafika shuleni hapa kwa ajili ya kuendelea kuwapaka dawa. Na katika mazungumzo ambayo tuliyafanya katika vipindi vya nyuma ni kwamba aliahidi baada ya wiki 2 atakuwa akiendelea kufanya zoezi hili, na tayari kwa muda huo wa wiki 2 watoto watakuwa wamekwisha kupona. Hivyo katika kukuletea update za matukio haya katika siku ya leo tunaishia hapa, lakini siku ya hitimisho ambayo ni baada ya wiki 2 tutakuwa shuleni hapa katika shule hii hii ya Ngundusi kukuletea mafanikio ya matibabu haya kwa siku hizi zote ambazo watakuwa wakiendelea kupewa tiba. Kwa hiyo ni kwamba kikubwa subscribe kwenye chaneli yetu ya Simamia TV ili baada ya wiki 2 tutakapokuwa tumerudi hapa kwa ajili ya kutoa mrejesho wa matokeo ya matibabu haya uweze kuyapata moja kwa moja bila kusimuliwa na rafiki yako na ndugu yako, bali uweze kushuhudia mwenyewe kupitia hapa hapa Simamia TV. Na sisi tumejidhatiti kwamba tutakuwa tukihakikisha tunafuatilia update hizi mpaka pale ambapo kampeni hii itahitimishwa. Tatizo hili la vibarango ni tatizo ambalo kwa namna moja ama namna nyingine limekuwa halipewi kipaumbele katika shule mbalimbali, lakini hata wazazi wamekuwa hawatilii maanani na kuona kwamba huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine ambao unaweza kumharibu kisaikolojia mtoto hata anapokuwa darasani asiweze kumsikiliza mwalimu vizuri, lakini linapelekea hata tatizo la tumeona kuna baadhi ya watoto ambao waliweza kupata tatizo hili, lakini kwa sababu ya athari walioipata kubwa, kuna wengine itakuwa ni changamoto kuweza kuota nywele kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikalitilia mkazo kwa ajili ya kuhamasisha kwanza walimu wahakikishe wanafunzi ni wasafi, lakini pia wazazi wanapowaruhusu watoto kwenda mashuleni wajiridhishe kwamba wanaenda wakiwa ni wasafi, kwa sababu hata mazingira ya uchafu yanaweza kuchangia tatizo hili kuwepo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni kwamba swala la usafi nalo linahitajika sana kwa watoto ili kuepukana na magonjwa haya ya ngozi, kwa sababu vibarango ni moja kati ya magonjwa ya ngozi ambayo kiukweli ukiangalia katika shule nyingi, ukitembelea shule nyingi, hata hapo hapo ulipo utakuta tatizo hili limewakumba watoto wengi. Kwa hiyo ni kwamba endelea kufuatilia update zetu kupitia hapa hapa Simamia TV, kwa sababu tuko na vipindi vingi, lakini pia unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV tena kwa gharama nafuu sana. Na sasa hivi tuko na ofa ambayo kiukweli ukija kutangaza biashara yako naamini matokeo utayapata, kwa sababu Simamia TV inaangaliwa na dunia nzima. Kwa hiyo utakapokuwa umetangaza biashara yako kupitia hapa, ni kwamba bidhaa yako itaonekana dunia nzima na utaweza kutanua wigo wa soko lako. Kwa hiyo karibu Simamia TV, tupo kwa ajili yako, na nikukumbusha kwamba endelea kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata notification za vipindi mbalimbali, na jina langu ni Goodluck Christopher. Endelea kufuatilia Simamia TV.